Michezo na burudani. Tunaambua heka heka za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF imeendelea kupamba moto kwa wagombea kuendelea kunadi sera zao. Tujiunge na mwanamichezo wetu kwa taarifa zaidi.
Mgombea nafasi ya urais katika shirikisho la soka Tanzania Ally Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa, amezindua kampeni zake na kuzungumzia sera zake na majukumu yanayomfanya kugombea uongozi huo mkubwa ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Akizungumza katika uzinduzi huo aliofanya katika hoteli ya Ramada jijini Dar es Salaam, Ally Mayai amesema kuwa lengo lake ni kuhakikisha heshima ya soka inarejea katika zama zake, kwani kwa muda mrefu sasa Tanzania imekuwa nyuma kisoka na kiutawala. Aidha, Mayai amebainisha kuwa iwapo wapiga kura watampa nafasi ya kuwa rais wa TFF, kipaumbele chake kitakuwa kuwajumuisha wadau wa michezo, kuleta mawazo yao ili kuyapima na kuyafanyia kazi, kwani kazi ya rais pia ni kupokea maoni kwa wadau na Watanzania wanaopenda mpira na michezo kwa ujumla. Hivyo atahakikisha anaweka usawa ndani ya familia ya mpira wa miguu.
Masuala ya uongozi, masuala ya uchezaji, masuala ya coaching, kwa sababu nilifanya pia kozi za ukocha, masuala mengi ambayo solution zake naamini kwa kushirikiana na wajumbe ambao watakuwa wamechaguliwa na kwa kushirikiana na wadau tunaweza tukatatua hizi changamoto na tukatoa imani kwa Watanzania kwamba sasa mwelekeo huu tunaokwenda ni mwelekeo ambao utatupa matokeo chanya. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimenisukuma mimi kugombea.
Amesema pia uboreshaji wa ligi kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara kujitegemea kupata udhamini mzuri, kwani baadhi ya timu nyingi zinazoshiriki hazina wadhamini wa kutosha. Mtaalamu huyo wa biashara na masoko ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara amesema kwa kuwa ni mtaalam katika biashara, anahitaji kubadilisha mfumo mzima tegemezi na badala yake TFF ijitegemee yenyewe kwa kuzalisha kupitia rasilimali zilizopo ndani. Rajab Chwaya, Channel 10.
Wakati huo huo, mgombea mwingine wa urais wa TFF Fredrick Lameki Mwakalebela amesema atafanya mpira kuwa ni biashara kwa vijana. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mwakalebela amesema mpira utakuwa ni biashara inayoweza kuibua vipaji na ajira kwa vijana wenye vipaji na kusakata kandanda ambayo itaboresha miundombinu mbalimbali. Chemsha pale.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ningependa kusema kwamba na uwezo ninao, uzoefu ninao na tayari nilishafanya. Kwa nilikuwa naomba ridhaa ya wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ili waweze kunipa nafasi ya kuweza kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu.
Uchaguzi mkuu wa TFF umepangwa kufanyika Agosti 12 mjini Dodoma. Ni mambo ya uchaguzi hayo ambapo